Tulitegemea wateja wetu ambao ni Balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakili mwandamizi Boniface Mwabukusi pamoja na kada wa Chadema Mdude Nyagali waletwe mahakamani siku ya jana, lakini hilo jambo halikufanyika, pamoja na kwamba tulikuwa na taarifa zote na tulihakikishiwa na maafisa wa jeshi la polisi toka ofisi ya RCO ya afande RCO mkoa wa Mbeya kwamba wataletwa, lakini sababu ambazo zilipelekea wasiletwe hazikuelezwa ni kwa nini hawakuletwa siku ya jana. Leo asubuhi bado ni mapema kidogo, lakini tumefanya engagement, yani kujihusisha, kufanya mashauriano na vyombo vinavyohusika na mashtaka, upelelezi na uandaaji wa mashtaka mahakama zetu ndani ya nchi yetu, na nilipata nafasi ya kufanya mazungumzo na afande RPC ili yeye kama mkuu wa kama mwakilishi wa IGP mkoa wa Mbeya. Nimejaribu kuzungumza naye na kumweleza concern yetu kwamba kitu gani ambacho kinapelekea au kinapelekea wateja wetu waendelee kushikiliwa kwenye vituo vyake, wakati huo muda wa kuendelea kubaki kwenye hivyo vituo ulishapita kwa mujibu wa sheria. Kama nilivyosema na nitaendelea kusema, na nitaendelea kusimamia hilo kwamba yoyote yale yanayoendelea kufanyika kwenye vituo vya polisi au kwenye kituo cha kati cha polisi mkoa wa Mbeya cha Mbeya kwa wateja wetu Boniface Mwabukusi, Dr. Balozi Dr. Slaa pamoja na Mdude Nyagali Chadema ni batili kwenye jicho la sheria na jicho la haki. Lakini hilo pamoja na kusema hayo, bado tuliamini kwamba na tunaendelea kuamini kwamba hivi vyombo vya usalama vinaendeshwa sio na wakoloni, vinaendeshwa na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, vinaendeshwa na watoto wa masikini kama ambavyo na sisi wazazi wetu ni masikini, na vinaendeshwa na watu ambao wana familia zao kama ambavyo Boniface naye ana familia yake. Tulikuwa tunafanya mazungumzo na sijawa na haraka ya kupeleka nyaraka za kuwaamuru jeshi la polisi pamoja na mkuu wa mashtaka nchini kuwaleta wateja wetu mahakamani. Sijapenda kwenda hiyo haraka kwa sababu bado niliona kuna maeneo ambayo tunaweza tukazungumza na tukapata hatima. Baada ya mazungumzo hayo kutoka kwa RPC, lakini pia nimefanya mazungumzo na RPO, Regional Prosecution Officer Bwana Seif ambaye ni in charge mkoa wa Mbeya. Nimezungumza naye kwa kifupi. Mimi ni mtu mzima, naomba mnielewe, mimi ni mtu mzima. Kuna vitu unaviona kabisa kwa wenzako, wale ni vijana wenzetu, wale wengine ni wanasheria wenzetu. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Tutawalaumu bure, tutamlaumu Seif, tutamlaumu RCO, tutamlaumu RPC, tutawalaumu askari hao wadogo wadogo hapa. Tutakuwa tunapoteza muda tu na tutakuwa hatuwatendei haki. Tukumbuke kwamba hawa watu pia wana mamlaka ambazo wanawajibika kwao. Kwa mazingira hayo, baada ya kuwasikiliza, jibu ambalo wamenipa na walilotupa kwamba tuwe wavumilivu. Baada ya kutupokea jibu la kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu mtu mwenye kauli ya mwisho wa kuleta mashtaka, wa kusajili mashtaka katika mahakama zetu hizi katika mkoa wa Mbeya ni RPO. Kama mtu kama huyo mwenye kauli ya mwisho naye amekosa kauli, anakuambia kuwa mvumilivu kiutu uzima kama msomi mwenzake, na mimi nimelichukua hilo kwamba ngoja niwe mvumilivu. Na hizi information siwezi nikakaa nazo mimi kwa sababu sio mali yangu, ni mali ya umma, na Watanzania wanataka kujua ni Nini kitaendelea na nini kinaendelea. Hilo swali kwamba tuvumilie kidogo, na mimi nikasema kidogo ni lini? Kidogo ni relative, inategemeana. Kidogo ya dakika 10 wakati mwingine inaweza ikapelekea mtu akakata uhai. Kidogo ya sekunde nayo bado inaweza ikawa ni muda mrefu. Ninachotaka kusema ni kwamba mimi nimelipokea hilo kwamba tu wavumilivu.